Baba Paroko, Baba Paroko msaidizi, wapendwa watoto na wanafamilia wa Rosemary Nyerere, viongozi mbalimbali wa serikali, mapadri na watawa, viongozi wa kamati tendaji ya parokia, ndugu jamaa na marafiki na wanaparokia wote, tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya Jumuiya Mtakatifu Yuda Tadei kutoa pole kwa watoto, wanafamilia na ndugu wa Rosemary Nyerere. Poleni sana. Rosemary alikuwa mwanajumuiya mwenzetu na ndugu yetu, na kifo chake kimeacha pengo katika jumuiya yetu. Tutamkumbuka kwa mambo mengi, kwa maana kutokana na uchache wetu kwenye jumuiya, wote tulikuwa karibu na tulikutana mara kwa mara tukizunguka kwenye nyumba za wanajumuiya. Naomba niwashirikishe mambo machache tu ambayo tutayakumbuka sana. Kwanza na muhimu kabisa, Rosemary alikuwa ni mtu wa sala. Alipenda sana kusali na alipenda mambo ya imani. Alikuwa ni mpenzi sana wa sala ya Rozari na alisali mara kwa mara peke yake, lakini pia na baadhi ya wanajumuiya ambao waliunda kikundi cha sala na kukutana kila siku kusali rozari. Alipenda pia kutengeneza rozari na kuwapatia ndugu jamaa na marafiki. Pamoja na hiyo, kwenye jumuiya yetu alitufundisha mambo mengi sana ya imani. Alianzisha kipindi cha kujifunza katekisimu ya Kanisa Katoliki kwenye jumuiya, na yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele kusaidia kutufundisha. Pia alitumia njia ya maswali na majibu juu ya imani yetu kutusaidia tujifunze zaidi. Hakika pengo hili halitazibika kwa urahisi, tutamkumbuka sana. Pili, Rosemary alikuwa mshiriki mzuri wa mipango ya maendeleo ya jumuiya pamoja na kanisa. Wanaparokia wengi wanafahamu miradi mbalimbali ambayo huwa tunafanya kuchangisha fedha kwa ajili ya kutengeneza jimbo. Yeye alishiriki katika uandaaji na alisisitiza sana kuwa na utaratibu mzuri utakaorahisisha shughuli zetu, lakini pia alishiriki kwenye miradi yenyewe siku tulipoifanya. Ukiacha hiyo, alitushirikisha pia hobi yake ya kutunza bustani. Kwa wanaofahamu nyumbani kwake wanafahamu ni jinsi gani alipanda mazao mbalimbali. Tulifanya vipindi vya shamba darasa nyumbani kwake kwa ajili ya kujifunza namna ya kupanda mazao mbalimbali, na wengine baada ya hapo tulidevelop interest. Tatu, alikuwa mshiriki mzuri wa jumuiya kwa kushiriki kwenye mikutano ya jumuiya ambapo alipenda kushiriki kwenye kutafakari neno la Mungu. Alipenda kutukaribisha kwake kwa ajili ya mikutano ya jumuiya hata mara kwa mara, na alishiriki kwenye zamu zetu kuhudumu parokiani. Kwenye kitabu hii utaona ni siku moja tukiwa kwenye zamu ya kusimamia parokiani. Lakini zaidi ya hayo, aliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa jumuiya na alihudumu kwa uaminifu kwa mihula kadhaa. Kitu kimoja nilichojifunza kutoka kwake kama mwenyekiti, alikuwa na unyenyekevu. Pamoja na kwamba mwenyekiti na baadhi ya viongozi wengine ni wadogo kwake, aliwachukulia kwa usawa na aliwasaidia kujifunza zaidi uongozi. Mwisho kabisa, tutakikumbuka sana kicheko chake cha nguvu ambacho tulikisikia mara kwa mara wakati wa mazungumzo baada ya vikao rasmi vya jumuiya, akitushirikisha masimulizi mbalimbali ya familia, uongozi na elimu. Kutokana na hayo, tunamshukuru sana Mungu kwa zawadi ya Rosemary Nyerere kwenye jumuiya yetu, na tunaungana na familia kumwombea apumzike kwa amani, na kwa neema ya Mungu aweze kumwona Mungu, lakini pia zaidi aweze kumwona Mama Maria ambaye alimpenda sana. Bali upya Bwana apumzike kwa amani.